Allahumma salli wa sallimu wa barik ala. Karibu tumwa kuzawa, babu alitongoa, mwanangu mali chukua, uende uko Suria. Ukafanya biashara na upatapo tijara, itakuwa ndio bora kwa mwana akizaliwa. Tutafanya kalamu kumshukuru Karima, ukimzaa Shima ni baraka ya dhuria. Na kumbe hivyo ajali ni babu yake Rasuli, wangoja na uko mbali ndiko kwa kukutania. Alipokuwa njiani yarejea utwani, aliitwa na Manani na yeye kamwitikia. Alijifia Madina kana kwamba na kunena, ninamtangulia mwana pate pa kufikia. Mwana wangu mtukufu, wajibu ni msharafu, utapokuja tawafu akute na mgojea. Na hivyo yalivyojiri katawafu Mukhtari, Madina lianuari ndiko alikojifia. Alipozaa heshima alikuwa mzima, Amina ni wake mama ndiye aliyesalia. Ni babu yani Shaibu bwana Abdul Mutwalibu, furaha yake ajabu kijana kuaswilia. Mzee kajikongoja mpaka nyumba ya Ija, waijapote waja na mwana kajibebea. Kaingia nayo Kaaba akitoa matwalaba, kaomba Mola kwa uba kumuombea swabia. Kaomba kwa mashairi laini kama hariri, ukimuombea swakhiri swakhiri alomjia. Baada kupita juma aliandika walima, akiwalika umma kula na kufurahia. Na ambaye uliza mimi hapa tinamueleza, na hiyo mara ya kwanza maulidi ya nabia. Maulidi si uzushi, wapozeni wabishi, ni suna ya Makuraishi na Mtume karudhia. Ukisoma Qur'ani utaona ya baini, waambiwa waumini Mtume kumswalia. Na Mtume kumsifu ni amri takatifu, kaza Mola Latifu, na sisi tunafuatia. Na Mola wetu muweza katuwekea ruweza, tupate kumwingiza mwenye bora ya twabia.
Kama wataka sifu mpenzi mtukufu, kwa nini nisipige dufu na rika zikatimia? Na yote ni suna ya swahaba wa Madina, wakimpokea Bwana alipowafikiria. Wacha nyoyo zifurahi, tusirete ikirai, kwa neema ya Ilahi iliyotujalia. Ipo ruhusa kuimba na pia kuyumbayumba, kumshukuru Muumba na kumsifu Nabia. Kwa maneno na vitendo na kufuata mdundo, na tuonyeshe mapendo na kuwa twafurahia. Tusiwe tuso akili tukaifanya thakili dini ya Rasuli hata ikatuemea. Hii dini ni nyepesi na haina wasiwasi, mambo yote ni kiasi na sote twashuhudia. Tusitie vikwazo kwa kuzua kwa mawazo, tukaileta mzozo isiyo na asilia. Ni nani mkanya mema tulopewa ni neema, mashehe hivyo si vema, vizuri kuvibania. Aimbe mwenye kupenda, pige mwenye kinanda, na mdundo ukidunda, na sisi tutashangilia. Ila kwetu si haramu kumsifu mwadhamu, wala kufanya karamu kwa ajili ya nabia. Ila ni kuzua kwamba hayo hayakuwa wakati wake Mtume, na hayo wasingizia athiri.
الكريم في صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. صلى الله على سيدنا Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam, huyo alikuwa mzee Sultan, amefanya uwakilishi mzuri kwa wazee kwa eneo hili, alhamdulillah. Na baada ya athiri hiyo ya tatu, basi tutasikiliza vijana wetu wa Madrasatu Tarbiyatul Islamia kutoka kule Makumbusho, na baada ya hapo tutasimama qiyam, na baada ya qiyam tunaelekea kwenye kupata sabuni ya roho, na baada ya hapo tutaambizana linalofuatia. Aswaliwe Mtume Muhammad. Hii shughuli yetu ni fupi na yenye kupendeza.